E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Juma Lokole bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, na yeye pia bwana ameweza kugusia issue nzima ya Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na watoto kutoka out, alafu Zuchu wakamtelekeza mwenyewe. Hajulikani Zuchu uko wapi. Watu wanasema Zuchu kabaki na Shakibu, wengine wanasema Zuchu sijui kafanya fanyaje, wengine wanasema hivi na hivi, kila mmoja anaongea lake. Na Juma Lokole bwana amekuja naye kutia neno kwa kuposti kwanza video hiyo ambayo inaonyesha bwana hawa watu wakiwa wanatoka out, Diamond Platnumz, Zari Boss Lady, watoto wao lakini Zuchu pamoja na Shakibu hawapo. Sasa Juma Lokole bwana ameposti, alafu anakuja na kusema kwamba family, akamtagi Diamond, akamtagi Zari Boss Lady, kwamba bwana hii ni familia. Kwa maana yake Zuchu angeongezeka hapo ingelikuwa tena sio familia, lakini hii ni baba mama na watoto family. Yakaja akasema kwamba sijui mama wa kambo kaachwa wapi maskini. Yakaja akasema kwa hiyo litaka asiwaachie hata nafasi kidogo wazazi waongee mambo yao kuhusu watoto, au hebu acheni mambo yenu bwana, hao ni wazazi, wana haki ya kuongea wao kama wao, na pia sio lazima Zuchu awepo. Yakaja akasema kwamba ndo kasirike hivyo jamani. Yakaja akasema kwamba yupo humo humo kakaa pembeni. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Zuhura kawekwa kwenye buti kama viatu vya ziada jamani, kweli jamani, eti Zuchu kawekwa kwenye buti kama viatu vya ziada. Yakaja akasema pia kwamba anapenda sana kuwaona hawa watu hivi, anasema ndo furaha yangu yani. Kwa sababu kwamba Shakibu na Zuchu wameachwa, wajiongeze nao na wao wajiongeze. Yakaja akasema muda wa familia sasa hakuna nzi, Zuhura kabaki na kama Zuhura kabaki na dada wa kazi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba when you can't replace your ex in everything no matter what. Kwamba bwana hii inakuja pale ambapo huwezi kumreplace ex wako kwenye kila kitu. Huwezi kumreplace ex wako ukapata mwanamke kama ambavyo labda Zari kwa Diamond Platnumz alivyo. Kwamba Zari bwana hawezi kumreplace Diamond Platnumz, hawezi kupata mwanaume mwenye sifa kama Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond hawezi kumreplace Zari Boss Lady, kwamba huwezi kupata mwanamke mwenye sifa kama Zari Boss Lady, hawezi kupata mwanamke mwenye sifa kama Zari Boss Lady. Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba sasa hii inatokeaga pale ambapo ma ex hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumreplace mwenzake. Yakaja akasema kwamba wazazi siku zote hawezi wakabiri pressed. Yakaja akasema kwamba wazazi hawaachani, ni wakumbushe tu jamani. Yakaja akasema ukiona wameachana ni wale walokuwa hawapendani. Kwa sababu kwamba wazazi wanaojielewa wanaachana lakini wanabaki kulea watoto na wao kuishi vizuri kwa kuheshimiana bila visasi. Kwa sababu kwamba mimi nashangaa watu wazima hovyo kukaa kutukana Zuchu bila sababu yoyote. Mnawazaga nini jamani? Zuchu kwa hiyo asifanye kitu kingine, akae kwa kumbatia kumbatia akina kwamba akae kwa kuambatana ambatana na Diamond Platnumz. Anasema mkome vijuso nyie. Zuchu anawaumiza vichwa bure, hamwezi kujua akili zake, shetani nyie. Anasema kwamba kazi tu kukaa kwa Zuchu, mnashindwa kufanya mambo yenu nyie wenyewe. Kazi yenu ni kushikwa na vibabu huko mitaani kwenu, mnakuja kuanza kumtukana Zuchu. Kuweni. Anasema kwamba nendeni eti mkajisaidie alafu mkalale. Do, huyu ameandika kwa hasira. Yakaja akasema kwamba warudiane tu jamani, wanaendana sana. Kwa sasa kwamba Zuchu kaambiwa huku tunapoenda wenye breach hawaruhusiwi kuingia. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba yuko kwenye buti jamani. Yakaja akasema ila Latifa mzuri mashallah. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anajikaza tu ila anampenda sana Zari. Kwa sababu kwamba ule mkono kajitia kumshika rasta mtoto lakini ulifika kwenye kiuno cha Mama T. Yakaja akasema Tifa anajifaidia nguo za Zuchu tu. Sasa kwamba hii sasa ndio ilikuwa inatakiwa kuwa familia ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba wale wasindikizaji wamebaki, familia ina raha jamani.
Sasa kwamba kwani Zuu amemwacha wapi jamani, au kabaki nyumbani kupika? Akaja akasema we kaka, huna familia yako ama inakuwaje? Kwa sababu kwamba Juma hawa watu wanakulana kisirisiri. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba naombea sana watu wasameheane na wale watoto wao. Akaja akasema pia kwamba Kizuchu sijui kiko wapi aisee. Akaja akasema pia kwamba Zuchu kaweka kwenye buti aisee. Yaani Tifa kumbatio kwa sasa kwa baba ko. Akaja akasema Diamond Platnumz anajikaza tu ila hawezi haya maisha. Zari ana confidence lakini Mondi hayupo sawa. Akaja akasema kwamba Zuhura kabaki na Shakibu anapika chakula. Akaja akasema pia kwamba mimi ndo ningekuwa Zuchu ningeungana na Shakibu tungeenda kula bata na sie. Akaja akasema huyu mwanamke sijui aliniblokia nini se ama nilimuibia mume wake. Akaja akasema Zuchu na Shakibu wanalinda nyumba, mbona siwaoni? Sasa kwamba Mondi na Zari is just pray with this their partners. Akaja akasema kwamba hapo Zuchu na Shakibu wakaenda pembeni watupishe kidogo na wenetu. Akaja akasema Zuchu ndo kabaki wanapikia yale mapishi ya Kipemba. Akaja akasema kwamba anasema kwamba naona raha jamani, anasema kwamba mshukuru sana Mungu. Akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo Shakibu alienda kulala na Zuchu ama kweli duniani kuna heka heka ise, kupumzika ni mbinguni. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zuhura anawaandalia watoto nguo za kesho shule, alafu familia imetoka kwenda dina. Kwa sababu kwamba yani hapo Zari ana wapenzi wawili, Diamond na Shakibu. Diamond naye ana wapenzi wawili, Zuchu na Zari. Alafu Zuchu ana Shakibu. Kwamba Zuchu na Shakibu mpenzi mmoja mmoja. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, nzidi peta nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.